Mheshimiwa Masache Njelu Kasaka, mbunge wa Lupa, sasa ulize swali lake.
Mheshimiwa Spika, naomba swali langu namba 167 lipate majibu ya serikali.
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Mheshimiwa Spika, kituo cha afya Mtanila ni miongoni mwa vituo vya afya 202 vilivyofanyiwa tathmini kwa ajili ya ukarabati mkubwa na kuongeza miundombinu ili kuendana na mahitaji ya sasa ya utoaji wa huduma za afya. Mheshimiwa Spika, serikali imepanga na itaendelea kutenga bajeti kwa ajili ya upanuzi na ukarabati wa kituo cha afya Mtanila ili kiweze kutoa huduma bora za afya. Asante.
Mheshimiwa Masache Kasaka, swali la nyongeza.
Nashukuru kwa majibu mazuri ya serikali na tuna imani pesa hizo zitafika kwa wakati. Naomba niulize maswali mawili ya nyongeza. Wilaya ya Chunya tuna kata za kimkakati, kata ya Ifumbo, kata ya Matwiga pamoja na Mafyeko ambazo zimeanza kujengwa vituo vya afya kwa nguvu za wananchi na ni muda mrefu. Je, ni lini sasa serikali itatoa fedha za kutosha kukamilisha vituo hivi? Na swali la pili, wilaya ya Chunya tuna changamoto kubwa sana ya watumishi hasa kwenye upande wa idara ya afya. Je, ni lini sasa serikali itatupatia watumishi wa kutosha hasa madaktari ili kuweza kukabiliana na changamoto za uhaba wa watumishi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu.
Asante sana Mheshimiwa Spika. Hivi vituo vya afya ambavyo Mheshimiwa mbunge amevitaja cha kata Matwiga, Mafyeko na kata nyingine ni vituo ambavyo kimsingi hata tulipofanya ziara kule na Mheshimiwa Waziri Mkuu ulivisema na ofisi ya Rais TAMISEMI tulishavichukua, lakini pia Mheshimiwa Waziri Mkuu alielekeza mkurugenzi aanze kutenga fedha. Nipongeze kwamba ameanza utekelezaji huo, na nikuhakikishie tu kwamba ofisi ya Rais TAMISEMI tunatambua na tunatenga fedha kwa ajili ya ukamilishaji wa vituo hivyo vya afya. Lakini pili, kuhusiana na upungufu wa watumishi, ni kweli halmashauri ya Chunya ni moja ya halmashauri ambazo zina upungufu mkubwa wa watumishi wa sekta ya afya, lakini niwahakikishie tu waheshimiwa wabunge wote kwamba tumeainisha kwa vipaumbele halmashauri zenye upungufu mkubwa zaidi wa watumishi. Kila kibali cha ajira kinapojitokeza watapewa watumishi wengi zaidi kuliko halmashauri zile ambazo zina nafuu ya upungufu wa watumishi. Kwa hiyo halmashauri ya Chunya pia itapewa kipaumbele katika ajira zinazofuata. Asante.